Wataka kuniua eh? Sasa mimi sifi. Sifi hata kidogo. Kwanza toka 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 toka. Toka toka toka. Mtoto gani usio na haya? Nisikilize kwanza, sikupendi, alafu sikutaki. Sikutaki hata kukuona. Ha! Mtoto gani wewe? Huna huruma hata chembe. Huna huruma hata kidogo. Mimi ni mama yako au rafiki yako? Sasa nakwambiaje? Utaondoka hapa ndani kwangu. Kama walimu washakufukuza shule, hawana haja na wewe. Na mimi humu ndani sikutaki, manake siwezi nikabeba mzigo ambao siujui unakotoka. Sawa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ndani kwangu uondoke. Ha! Sisi tunaishi nyumba ya kupanga. Alafu bado pamoja na yote tuko nyumba za kupanga, lakini hukuyaona mwanangu umekwenda kutafuta mimba. Kwa nini? Sasa nakwambiaje, asofunzwa na mamaye, mimi nimekufunza siku zote tangu unapata mdogo mpaka hapo ulipofikia, lakini hukunithamini, si ndio? Umeona wewe ndio ukatafute watu wa kuwaelewa. Mimi hukunielewa. Sasa nenda kwa watu wa kuwaelewa, waende wakakueleweshe. Dunia itakufunza. Mimi sina maana mamako. Ha?
Mama nisamee mwanao, utaenda wapi mama? Mama nisamee mimi.
Ah! Tena hiyo kauli ndio ambayo sitaki kabisa. Sitaki kuisikia. Umenielewa? Kwa sababu hivi ninavyokuangalia, kwanza ninavyokuangalia natamani nikutafune. Yaani nikutafune alafu nikikumeza na kumeza mzima mzima. Mbwa wewe, usio na adabu, usio na haya. Sitaki kukuona. Nenda, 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 nenda.
Nakuomba mama nisamee.
Niache.
Mama nisamee.
Niache.
Mama nitaenda wapi mwanao?
Nimekwambia niache.
Nisamee mama, nisamee.
Niache. Utajua kwa kwenda mbwa wewe, utajua kwa kwenda. Utajua kwa kwenda. We. Kwa sababu nilikueleza hukunielewa. Sasa nenda dunia ikakufunze mama, nenda dunia ikakufunze. Da! Wataka kuniua. Wataka kuniua. Mimi sifi. Sifi.
Mara nyingi neno ningejua huja baada. Chipsi kuku ni tamu sana, hasa ukizitafuna kwa jasho lako, na sio ziwe za kuhongwa. Zikiwa za kuhongwa, mwisho utamu wake ndio kama hivi. Badala ya kupata cheti cha kuhitimu, unaisha kupata kadi la kliniki. Mapenzi na shule ni kama mafuta na maji, kamwe huwa vichangamani.
Nani?
Warda,
Hivi Warda, umelifikiria unaloongea wewe au limekuponyoka tu? Unajua fika kuwa ni mwanafunzi tena wa kidato cha tatu. Mimi naanzaje kuishi na wewe hapa? Jamii mimi itanifikiriaje?
sio ulitarajia nitasema nini Fredi? Mamangu kanifukuza, hali kadhalika shuleni pia nimefukuzwa. Akili yangu ya mwisho imenisukuma nije kwako.
Unanikosea sana Warda. Nitakiwa uniandae kisaikolojia. Sasa unafikiri mimi nitafanya nini hapa? Yeye naiona jela nje nje. I say, Warda, una huruma kabisa na mimi wewe. Yaani unitakii mema hata chembe.
Fredi, huu ndio ujira wa kile tulichokuwa tunakifanya. Nisaidie kukabiliana nacho. Yaani Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, akili yangu haijakaa mahali pake kabisa, nimevurugwa.
Sawa, nimekuelewa. Ila inabidi urudi kwanza. Niongee na blaza hapa. Maana unajua kabisa yeye ndiye unayemtegemea mimi hapa. Sina mtu mwingine yeyote yule.
Lakini
Hakuna cha lakini. Wewe fanya kama nilivyokuambia. Kila kitu kitakaa sawa. Warda, nakupenda sana. Nakupenda.
Lakini najua nakupenda mwenzako.
Shogangu nilishakuwa neno. Tena neno lenyewe sio dogo. Haya. Kwa ulivyoenda kwa Fred kakwambiaje?
Mimi hata sielewi cha kufanya. Hivi hapa nimetoka kuongea na Fred akaniambia kwamba nikazugezuge ili apate kuongea na kaka yake. Mambo kikasaa mimi pale nirudi. Maana ngasema acha tu nije kwako hapa nikaekae mpaka huo muda niende.
Ishi hapo hapo. Eti kwako, mimi hapa kwangu umejisahaulisha. Mimi na maisha ya kupanga. Wewe umesahau kama hapa mimi kwetu. Kondo umekuja kukaa hapa. Dada fanya uende. Sina hifadhi ya kukupa wewe. Upo. Tena nenda nyanyuka. Unasikia sauti? Baba yangu. Leo baba yangu yupo.
Kidoti.
Kidoti nini? Kidoti nini? Kwani mimi nimezaliwa na wewe? Na udugu na wewe mimi? Usitilie sura huruma hapa, nenda. Nenda nenda nenda.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Hi! Ufoka unakula uliniita huko? Nenda bwana. Utanisamee tu kwa hilo. Nenda shoga yangu, liwai jua hilo. Kidoti, umevurugwa. Ulivyokuwa unavunja kidali huko ulikuwa unaletea hata mfupa. Ha, kula chuma hichi.
Abdalla Kiuno, naomba mchicha fungu moja na spinach fungu moja.
Naambie Warda Kiuno. Kabla yote kwanza umenikimbia, ulikuwa wapi?
Mi nipo.
Nipo uko wapi?
Mi nipo hapa hapa, sema tu hatuonani.
Kula tu, kusoma. Ehe, niambie unahitaji nini?
Spinach fungu moja na mchicha fungu moja. Hilo hilo.
Oh, hautosha.
Huu nyama.
Kweli?
Kweli.
Ah, Warda Kiuno. Upi?
Uwa chini yake huo.
Wa wapi?
Huo huo ulioshika.
Uwe? Unaujua.
Aya, asante. Shilingi ngapi?
Warda Kiuno. Kama naitaka vile.
Chukua bwana.
Haya bwana. Sasa vipi bwana? Mwenzangu, si unajua tena nitafanyaje? Nini tena ushadondosha?
Ushadaga wangu.
Warda Kiuno naye.
Nini mimi nasoma wewe?
Unasoma wapi? Moja tu.
Wewe na mimi bado mwanafunzi bana.
Mwanafunzi wapi?
Naogopa.
Unaogopa nini?
Bana mimi na
Kudanga tu. Kusoma au Warda Kiuno. Tano gawe.
Sasa vipi? Kunifuata hadi nyumbani haujui kama hapa mama yupo au? Sasa leo hujui kama mama yupo? Kwani sijui kama unanidai au? Mpaka unifuate hadi huku.
Kwani mimi huja kukudai deni?
Kumbe
Alafu basi punguza sauti, mamako si atasikia. Na kama mimi ningetaka mamako asikie, tungeongelea pale pale. Unajua lojili mtaani kwanza shoga.
nilijua wapi shoga yangu, ndo kwanza unaniambia.
Nipepee kwanza.
Maana yake utoa dubu mpaka nikupepee.
Basi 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 basi. Shoga. Yalojili leo. Yalojili leo dada pa mtaani. Unajua kwanza?
Niyajue wapi? Nihadisie tantalila nyingi kuongea yenyewe uongei.
Potea.
Basi naondoka.
Basi. Shoga Walda kimemkuta. Dada Walda kaja asubuhi wangu wangu nyumbani. Na mabegi yake mgongoni, juba limeloa machozi. Mtoto analia utasema kapata msiba ghafla.
Kafumania
Si bora hata angefumaniwa, watu tungeongea mtaani tungenyamaza. Dada ana mimba.
mama. Uzazi wa mpango hajauona? Kuna vidonge, kuna sindano, kuna kitanzi, kuna vijiti. Hajauona? Mtoto analana yule. Kwa huo mimba hamu kubeba mimba, si mwanafunzi yule. Mimba alikuwa anaona hamu. Mtoto malaya yule.
Jamani, we acha tu shoga yangu, Walda kayataka mwenyewe. Upo? Kwa sababu gani? Mimi sikatai yule bwana, mimi ndo nilimtafutia na nilimsetia mipango yote. Upo? Ila nikamwambiaje, mdogo wangu, akili kichwani mwako. Upo? Yule mwanaume hana hela, hajui kuvaa vizuri. Hapa anapolala kama analala mbwa. Ila sijui yale madimpo tu babu yule ndo anambeba. Ila akili kichwani mwako. Akanijibu nini Walda shogangu? Oh, mimi siwezi kula pipi na maganda yake na nikichoma sindano sisikii ladha kile kitu.
Unaona alivyokuwa malaya?
Mama.
Yeah.
Dada sikasema hawezi kula pipi na maganda yake. Ana mimba na mama yake dada kamtimua. Sijui hata anaenda wapi Walda. Na mimi niona pale nyumbani sitaki anijazie nzi maana familia yangu ilikuwepo. Nikamtoa wangu wangu. Shoga nimemkataa.
Kama anavyokujua kukataa watu.
Tena nimemkataa, nimemwambia tafuta safari, usinijazie nzi, tafuta safari ya kwenda, ondoka. Kaondoka shoga yako. Sijui hata kaenda wapi.
Yule mtoto analaana.
Sasa mimi nifanyaje? Nimefanya kosa kumtafutia danga?
Shoga hajafanya kosa na bora ulivyomtimua. Shoga kwani ungekujazia nzi? Unajua ungekujazia nzi? Sasa yote sita tuachane nayo. Huyo bwana unitafutia vipi?
Yaani ulivyonitajia masuala hayo bwana shogangu, ili dela la utaona linanibana. Yaani naona kama ndo nimenenepa ghafla vile shogangu. Sasa
Au shoga ulivua litupie chini?
ndani nimevaa kitu shogangu.
Pabule pabule
Pabule. Sasa nisikilize. Yaani kwa yule bwana mimi mchongo wote umeenda hivi. Nishauseti. Ila sasa ukila na kipofu usimshike mkono dada. Tena utulie kwa sababu yule mwanaume wa mtu.
Shoga awe mume wa mtu, awe mume wa mdudu, na kinda na ponda na kanyaga. Shoga vizuri, alichokosa kwa mkewe ndani kwangu atakipata. Bibi wa mtu na mla. Tena siangalii na mla. Awe mfupi awe mrefu na mla. Shoga vizuri, bibi mlete bwana. Na mkewe akae kwa kutulia. Manake vitu nitavyompa mimi mkewe atamsahau.
Basi tena bibi yako unampangia bajeti mwanaume hata bado hajaja kwako.
Na utajuta shoga kunitafutia.
Sasa nisikilize, leo si Ijumaa.
Ngoja kwanza, kama nilimkosa Fredi, si akaenda kupita nayo shoga yako. Sasa mimi mume wangu namla. Na hapa kwanza na furaha kama zote. Alivyogawa mimba huyo Fredi nilikuwa namtongozaga muda sije kutu kukwambia. Yaani nina furaha alivyogawa mimba na akakataliwa. Najua sasa hivi nikijipitisha kwa Fredi imo, nikijipitisha imo, nalala naye shoga yangu. Yeye akae nyumbani ale mimba lake. Mdada mzuri ana ujanja.
Tuachane na hayo shoga. Sasa basi, leo si Ijumaa. Yule bwana akaniambia kati ya Jumamosi au Jumapili nikupange dada, upendeze shoga yangu, upangike tena upendeze. Upo? Piga kile kiguo chako kile cha umalaya tulichoenda nacho kule siku ile nakumbuka. Kipige kile kile. Dada tunatolewa tunaenda zetu sehemu zetu tukapate vile vitu vyetu, mambo ya kamnyweso dada. Upo?
Bibi nitavivaa na yeye ananiambia mimi nilipuke, kumbe mwenyewe mfukoni ana 3500. Mwisho wa siku tutakuozesha vyombo si ba, tunaosha vyombo watu wasugua misufuria, mwambie akome.
Bibi yule sio kumfananisha na wewe bwanako, bwana chako kile kijeje. Hivyo unajua mimi vizuri unanisikia? Yule bwana ana hela, muda wote anatembelea gari. Kwani yule wada kumtafuta yule Fred si nini tu bwana? Ah, we bwana, we mishogangu wa faida babu, nimekutafutia bwana amana. Mishogangu na wai. Nimebambika vile viguo vyangu vya shule pale na wazugazuga wale wazee. Upo? Sasa nataka nikavifue, nikavianike dada. Nataka nitoke shoga yangu. Kuna mtu naenda kumpompa tu baadaye.
Mtoto mshenzi yule. Mimi nikajua kaja huko ananikumbusha deni, kumbe kuja kunyongelea mambo ya kipuzi ya shoga yake. Sasa na shoga yetu ana akili. Wenzake wanahangaika na Fred vunja bei. Yeye anahangaika na Fred vunja chaga.
Nimemkuta. Sasa basi kuanzia sasa hivi huyo mume wa mtu namla, Fredi namla, na kinda na ponda na kanyaga. Yaani siachi. Yaani humu tu.
Kwako mpendwa Warda, umenitegea kitanzi shingoni. Warda, kaka amekataa kabisa kuonyesha ushirikiano katika hii issue. Sote tumetokomea sehemu pasipojulikana. Nisamehe sana kwa maamuzi yangu, kwani usingekuwa na mimba tungeishi sote, lakini kwa sasa sijajiandaa kuwa na mtoto. Nisamehe sana Warda. Warda, nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Kulikoni? Lete kwanza. Shi. Yaani Fred nyinyi.
Yaani mwenzako hata sielewi hapa, nimevurugwa hata nimechanganyikiwa kidoti. Mamangu kanifukuza. Fred naye ndio hivyo kashanikimbia na barua kama hiyo hapo. Na wewe ulisema ule ndio mwanaume wangu sasa mimi wa maisha yangu, na kanitia mimba kanitelekeza, mimi nitaelekea wapi?
Shi hapo hapo. Usinipandishe lola. Kwani mtoto mdogo? Uwe mtoto mdogo? Eh? Hujui hili baya hili zuri? Angalia macho yako, usitumbulie macho mimi.
Sasa mimi Kidoti nitaelekea wapi rafiki yangu? Naomba tu nisaidie hapa kwenu. Mimi nitaenda wapi?
Warda wewe. Warda ubebeki wewe. Mimi sina hata cha kukusaidia shoga yangu. Kama nilivyokufukuza mwanzo nikakwambia sina cha kukusaidia. Utakapofanya sasa hivi. Sina cha kukusaidia dada. Shoga yangu sina nafasi hiyo. Fanya uende na mimi usiniharibie maisha yangu. Fanya uende. Ondoka. Unaniangalia nini?
Kidoti.
Kidoti nini? Nenda, nenda jamani. Pole sana. Wasalimie. Si utaenda kulima miogo, si utaenda kulima mbaazi, maana huu ndo msimu wa mbaazi. Ila Fredi nyie. Yaani vile alivyo na alivyomfanyia hata sikutegemea. Maskini we. Ah! Na kichwa changu mimi saizi muda.
Angalia. Umefuata nini hapa?
Mama, kwa sasa sina pa kwenda. Na huyu mwenye ujauzito kanikimbia. Tafadhali nihurumie mama, nisaidie mwanao.
Una pa kwenda, nikusaidie. Kama ungenisikiliza tokea mwanzo, na leo mimi ningekusikiliza. Lakini wapi? Kitumbua kikishaingia mchanga huwa hakiliki mama. Sio, umenielewa? Na kuanzia sasa hivi ninavyotamka maneno haya, mimi sio mamako. Mimi sio mama yako. Nenda katafute mama yako ambaye ataweza kukusikiliza na kukusaidia huo ujauzito uliokuwa nao. Mimi siwezi kubeba mzigo ambao siujui kwao. Upo? Hapana kabisa, tena sikuelewi. Wewe nenda, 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 sitaki kukuona. Tena natetema mate hapa. Kabla haijakauka uwe ushaondoka. Mbavu mkubwa wewe. Wewe. Wewe umenidhalilisha, umeniaibisha. Sina sura pa kuiweka hapa mtaani kote. Sijui sura yangu mimi naiweka wapi. Eti unakuja hapa, mama samee, maana ulichokifanya unahisi labda kimenifurahisha sana, si ndio? Sijafurahi tena, nimechukia na tena sikupendi. Go tena, usije ukarudi tena hapa nyumbani. Sijui umenielewa? Tokomea mama, mwenye mzigo wake mpelekee. Nadhani umenielewa. Na sasa hivi ninaposema geuza, nenda.
Tafadhali nisaidie mama, nihurumie.
Nenda, nimesema nikuhurumie kitu gani? Huruma ungeitaka wewe, ungetulia. Nenda zako huko. Sitaki kukuona tena, usije ukarudi tena hapa. Usije ukajikanyaga ukarudi katika nyumba hii hapa. Shenzi wewe.
Nani?
Warda.
Wada.
Ndiyo Dakinini.
Bibi wewe unapogonga mlango mpaka nataka uvunje mlango. Na mimi najua dunia mzima milango miwili tu ndio inaivunjika. Wabalesa kwa watu wanaenda kuomba omba na mlango wa kwetu. Ah, niambie shida yako.
Dakinini mwenzako, nimekuja na matatizo. Mamangu kanifukuza.
Nimejaribu kwenda kwa Kidoti pia naye kashindwa kunipa msaada. Lakini ninaomba unistiri japo kwa siku kadhaa nipate kuweka mambo yangu sawa. Mwenzako nimetimbuliwa nyumbani kwa sababu ujauzito wangu na sielewi nitaenda wapi. Fredi naye ndo kama hivyo kanikimbia kanitelekeza, na kuomba nistiri msichana mwenzio kwa siku kadhaa tu, japo 4 tu zinanitosha kuweka mambo yangu sawa. Yakiwa sawa naondoka, na kuomba.
Yaani unaomba siku 4. Yaani hapa tu ulivyokaa, yaani unavyopumua harufu yako inanichefua. Yaani alafu unakuja niomba siku 4, uje mundani kwetu tupumue siku 4. Hivyo una akili kweli wewe? Na huyo Kidoti ndio mlikuwa mnakaa mnatafutiana mabwana. Nikutafutia mimi bwana? Sikakutafutia Kidoti ha? Si ndio ulipeke na mimba yako Kidoti? Ubwana ulimpata hapa? Huyo bwana ulimpata hapa? Sina kuuliza haya. Bibi nisikilize. Mama yako mzazi alokuzaa kwenye tumbo lake kakuweka tumboni miezi 9 kakufukuza. Unakuja kwangu mimi nimekuweka tumboni wewe? Au ulivyozunguka umeona kibango pa tunasaidia yatima? Uliona kibango tumeandika wenye mimba waliofukuzwa na wazazi wao tunawasaidia sisi, uliona? Sinaongea naye au? Bibi samahani. Ulipolitafuta ndo kalile. Ulivyokuwa unavunja vinini we nani sababu kwa ukaanga na ndizi ulikuwa unaniletea hapa? Wewe mara yako mwenyewe. Na uzazi wa mpango ulikuwa hujauona eh? Leo unakuja na mimba yako eti nisaidie dakika nini nisaidie. Hatuna sehemu ya kumweka mtu. Upo ndani kwetu kumejaa. Yaani ndo kama leba humu ndani kumejaa. Kaka. Safi. Upo. Hii sehemu ya watu sio serikalini hapa kusema serikali ya mitaa kuja kuomba msaada umefukuzwa na ndugu zako. Bibi koma. Yaani umeukanyaga moto, umeungua manyoya. Bibi sina sehemu ya kumweka mtu. Simuelewa vizuri, fanya nenda.
Nakuomba basi hata kwa leo tu, yani naomba unistiri leo tu, siku mkubwa mimi nitaenda wapi? Sasa mimi ni mtoto wa kike, naweza nikapata matatizo huko. Nakuomba japo kwa usiku wa leo tu, mimi asubuhi kesho nitajua pa kwenda. Nisaidie mwenzio.
Sasa mbona mng'ang'anizi umezaliwa katika nyumba hii? Uone mimi nilozaliwa kwenye nyumba hii hadi sasa nipo. Hata mimi ningepata mimba mamangu asingenifukuza. Mpaka ukiona hivyo mamako hakupendi. Sasa bibi nenda huko kwenu. Yaani msamaha unaomba hapa ungekuwa muomba mamako mzazi hadi sasa upo kwenu. Mamako analia mjukuu angali tumboni. Si umeelewa vizuri? Hapa hatuna sehemu ya msaada. Kukusaidia tu kivusho yangu siwezi. Kwanza tokea zamani nilikuwa sikupendi. Unajua nilikuwa sikupendi? Yaani mimi Mafredi muda nilikuwa namtaka lakini alikuwa anitaka kwa ajili yako wewe mpuuzi. Leo umekuja kupata mimba eti nisaidie. Yaani mimi nikae na adui yangu ndani. Bibi samahani. Fredi ana wazazi wake, nenda kwa wazazi wake, lakini usitegemee hapa labda utakuja, si tukutie ndani. Bibi nenda. Bibi toka.
Lakini nini?
Toka na mimba yako toka, usilete sungusungu ndani. Na usipashe nikaingia ndani kila kutoka na mbwa, usije kusema wanajeshi wabaya, wanajeshi wabaya. Vita vingine watafuta wenyewe. Umalaya tu kuoga kwa nyinyi. Yaani alijua mwanafunzi sasa mpango hujauona, watu wengine wapuuzi, dai kinini dai kinini, hapa kai mtu. Sasa na bwana wake na mkinda na ponda na kanyaga mama wewe na mla. Ngoja aone.
Ah, Kiki. Ndio tujumuike bwana.